Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda huenda amemkimbia bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem, pambano ambalo lilikuwa lipigwe tarehe 26 ya mwezi Desemba mwaka 2024, mapambano ambayo yamebeba jina la kusema Knockout ya Mama Season 2, pambano ambayo yameandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mafia Boxing Promotion. Sasa Pius Mpenda alikuwa na kibarua cha kukutana na bondia Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini na kila kitu kikawa kimekwenda sawa, pambano likawa limetangazwa na kila mmoja akawa ameingia chaka kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye hili pambano. Lakini sasa taarifa ambayo imetolewa hivi karibuni kupitia promotion hiyo ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, wao wameweza kuchapisha tangazo lingine likimuonyesha Asemahle Wellem akikutana na bondia mwingine ambaye pia yuko chini ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mafia Boxing, na issue ya kucheza na Pius Mpenda ikawa imekwenda pembeni. Kwa hiyo halitakuwa pambano tena la Asemahle Wellem dhidi ya bondia Pius Mpenda, na sasa rasmi mpinzani wa Asemahle Wellem atakayezichapa naye Desemba 26 ni bondia Mtanzania Frank Shagembe kutoka kwenye uongozi wa Mafia Boxing Promotion. Kijana huyu ndiye atakayeshika na kuvaa viatu vya Pius Mpenda kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya bondia Msaus. Sasa tukataka kujua taarifa za ndani kidogo, kipi ambacho kimemfanya Pius Mpenda kuto kucheza tena na bondia huyu Asemahle Wellem, japo watu wengi sana wakawa wanatoa maoni wanasema kwamba ni game tough sana kwa Pius Mpenda, huenda asiambulie ushindi wowote. Sasa kwenye za ndani inasemekana kwamba kufa kwa pambano la Pius Mpenda dhidi ya Asemahle Wellem kunachangia na masuala makubwa mawili. Swala la kwanza ni swala la kimaslahi, ambapo bondia Pius Mpenda alikuwa anataka kitita kikubwa kwa ajili ya malipo yake kuelekea kwenye hili pambano, jambo ambalo uongozi wa Mafia Boxing Promotion wao hawakukubaliana kwamba maslahi hayo kwa Pius Mpenda yalikuwa ni makubwa zaidi kutokana na wao jinsi ambavyo waliweza kujiandaa. Kwa hiyo hii ilikuwa sababu ya kwanza. Inasemekana kwamba pesa ambayo alikuwa anaitaka Pius Mpenda ni kubwa kwa ajili ya kukutana na Asemahle Wellem kuliko maandalizi ya Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo wao wakaona kwamba kiasi ambacho anakitaka Pius Mpenda ni kikubwa zaidi. Sasa unaambiwa kwenye maandalizi ambayo yalikuwa yamefanyika, hawa Mafia Boxing Promotion wao walikuwa hawana kiasi kikubwa sana kwa ajili ya kuandaa pambano la Pius Mpenda dhidi ya Asemahle Wellem, na inasemekana katika mazungumzo ya awali mpaka wanaenda kutangaza hili pambano, Pius Mpenda kana kwamba alikubali kiasi cha kwanza ambacho kilikuwa kimetangazwa, lakini kwa sasa ameswitch na inasemekana alikuwa anataka milioni 12, jambo ambalo Mafia Boxing Promotion wao hawako tayari kumlipa milioni 12 ambayo kwa sasa Pius Mpenda anahitaji kwa ajili ya pambano lake dhidi ya Asemahle Wellem. Lakini pia sababu ya pili inasemekana Pius Mpenda ameona ni kina kirefu yeye kucheza na Asemahle Wellem, ndio maana amejaribu kuweka sababu ya pesa nyingi ili jambo hili liweze kushindikana. Kwa hiyo yote yanazungumzwa baada ya mabadiliko ya bondia Asemahle Wellem kucheza na Pius Mpenda, na sasa atacheza na Mtanzania mwingine ambaye anasimamiwa pia na kampuni hiyo ya Mafia Boxing Promotion ambaye anafahamika kwa jina la Frank Shegembe. Naam. Sasa kwenye sababu hizi ambazo zimetajwa ambazo zinamhusisha Pius Mpenda kuweza kuikosa fight yake dhidi ya Asemahle Wellem, wewe kwa upande wako nadhani sababu ipi ambayo imemfanya Pius Mpenda kuchomoa hii game? Je, ameona ni kina kirefu yeye kucheza na bondia Asemahle Wellem kwamba atapoteza vibaya, au ni kweli swala la maslahi, yeye anataka ngumi biashara sio ngumi kufurahisha watu? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.